Walete ndio uchumi wa Kenya upanuke pamoja na kodi yetu, na ndio ajira ipatikane. Na mtu ana njia hiyo peke yake, ndio kwa sababu sisi wafanyikazi tukamkubali, sio mtu mwingine katika nchi hii, mtu ambaye anajua sekta zote za uchumi, sekta zote za maisha, sekta zote za mwanadamu, ni mtu mmoja katika Kenya, anaitwa Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo tarehe 9, mimi nataka kuambia nyinyi, tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu tuamuke mapema na vipande vyetu, tuwe pale katika polling station saa 4 tumemalizana na huyo mtu mwizi anaitwa William Samoei Ruto. Mnaona kofia yangu ninasema wizi sio kazi, wizi sio kazi, wizi sio kazi. Na huyo atawakumbuka. Mimi naona mtu mwingine huko kwetu, Mheshimiwa Raila anauliza, wewe ulifanyia nini Wabaluya? Mimi ni Mbaluya. Wakati wa serikali yake alichukua viti 9 akaleta huko magharibi, na hakuna eneo yoyote alisahau katika Kenya mzima. Na akipata serikali, yeye atakuwa rais ya watu wa chini, ya watu wanyonge, ya watu maskini, ya watu wafanyikazi. Yeye anawajali sana, na sio kwa sasa, kwa muda wa muda mrefu, miaka mingi akipigania nchi hii yetu. Tumuombee dua, kazi yetu ni kumuombea. Siku saa hizi sasa opinion poll imetoka kule Nairobi, yeye ndiye anaongoza. Kule Western Kenya yeye ndiye anaongoza. Kule Pwani yeye ndiye anaongoza. Kule kwao chini kule Nyanza yeye ndiye anaongoza. Itakuwaje? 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 Itakuwaje?